Inakuwaje mwana United, karibu sana Local Content. Tucheki habari muhimu ambazo zimetokea siku ya leo kuwahusu United. Moja kati ya habari muhimu kabisa siku ya leo ni ile ambayo inaeleza kocha mpya Ruben Amorim ataanza kufanya kazi katika modern mpya ya bajeti ambayo iko ndani ya United, na bajeti hii ikiwa imepunguzwa haitokuwa kubwa kama ilivyokuwa chini ya meneja aliyepita Erik ten Hag, na hii ni sababu ya uongozi wa Ineos wameona mara nyingi United wametumia fedha nyingi kusajili wachezaji wengi, lakini mambo bado yamekuwa tofauti. Lakini pia kumekuwa kuna wachezaji ambao wanapewa mishahara mikubwa, mfano Casemiro akipewa hela nyingi 350,000. Varane aliondoka alikuwa anapewa 340,000, na Rashford anapewa laki tatu na karibu na ishirini. Kwa hiyo utaratibu mpya wa Manchester kwa sasa ni kuwa na bajeti ambayo itakuwa ya kati na kati, lakini jukumu kubwa ambalo atakuwa nalo Amorim ni kuweza kuviboost vipaji ambavyo vipo kwenye klabu, lakini pia academy ikitumika kuweza kukuza wachezaji waliopo. Watakwenda sokoni, lakini sio kwa kutumia fedha nyingi. Ni kwa mfano ambavyo inazungumzwa dili ya Giovanni kutoka Sporting, ana buy clause ya pauni milioni 100, lakini Manchester watatoa katikati ya 40 ambayo sio chini ya 40 kwenda mpaka 60. Kwa hiyo Amorim atafanya kazi chini ya utawala huu ambao una bajeti ya kati na kati. Utaangalia hata sajili zilizofanyika za kina Leny Yoro hazikuwa za fedha nyingi. Utaona sajili ambazo Manchester imefanya kwenye dirisha lililopita, lakini Mazraoui, Matthijs de Ligt hawakwenda kutoboka sana kama ambavyo walitoboka kwa kina Harry Maguire au kwa kina Antony. Hili ni moja kati ya kubwa zaidi ambalo limezungumzwa siku ya leo. Lakini taarifa nyingine ni kwamba viongozi wa United hawana mpango wa kukibomoa kikosi ambacho kilichopo kwa sasa, kwa sababu labda amekuja mwalimu mpya waweze kubomoa kikosi. Wanasema kikosi kilichopo kwa sasa kitasalia kwa kikosi hicho hicho, na wana imani kabisa chini ya mazingira mazuri na mazingira mapya ya kufanya kazi chini ya Amorim na benchi lake la ufundi, basi itakuwa ni sababu ya timu hii kurejea kwa vizuri. Wakimtolea mfano, wanaamini kabisa mtu kama Rasmus Hojlund pamoja na Mason Mount wanaweza wakafanya vizuri chini ya benchi la ufundi la Amorim na wenzake. Kwa hiyo hawana mpango wa kubomoa kikosi hichi cha Manchester ambacho kipo kwa sasa. Tukisalia kwenye taarifa zinazohusu uongozi wa United ni kwamba Dan Ashworth, Jason Wilcox pamoja na CEO Omar Berrada watampa muda wa kutosha Ruben Amorim pamoja na watu wake kuweza kufanya tathmini ya kikosi kilichopo ili kuona wachezaji ambao wapo kwa sasa kama wataweza kuadapti mbinu za mwalimu na kuona wanafanya vipi katika kikosi hicho ambacho wako nacho kabla ya kuamua sasa ni aina gani ya wachezaji watakwenda kusajiliwa katika dirisha kubwa la majira ya joto, au tunaweza kusema tumezoea kuita majira ya sama. Kwa hiyo viongozi hawa wote wa United wamekubaliana kwamba watampa muda wa kutosha Amorim kuweza kufanya tathmini ya kikosi hichi cha Manchester. Vijana wanaelewa, vijana hawaelewi, ndipo ambapo watakuwa sasa wanaona namna ya kuweza kwenda sokoni kuziba mapengo ambayo yapo ndani ya United. Kwa hiyo hili ni jambo jingine la muhimu sana ambalo Manchester wanataka kulifanya, la kuwa na subira na kumwamini mwalimu ili kuweza kujenga kikosi ambacho kitakuwa cha ushindani. Wamiliki wa Manchester, kampuni ya Ineos, wanaamini kabisa kundi la wachezaji ambalo lipo Manchester linaweza kufanya vyema kama litakuwa linapewa huduma nzuri na mwalimu ambaye ni mpya, wakiwa wanaamini kabisa kwamba Ruben Amorim atakuja kuibadilisha timu. Kwa hiyo wanasema wanaamini kabisa kundi la wachezaji ambao wapo wanaweza kufanya vizuri, na wanaimani kwamba Amorim na benchi lake la ufundi watakuja kuwabadilisha wachezaji ambao wameonekana labda wameflop na mambo yamekuwa magumu kwao au hawafanyi vizuri, lakini pia wanaamini timu kwa ujumla itarejea na kufanya uzuri. Kwa hiyo Ineos chini ya Sir Dave pamoja na Ratcliffe mwenyewe wana imani kubwa na mwalimu huyu mpya wa Manchester kwamba atakuja kurejesha viwango vya vijana ambao wanaonekana labda morali ulikosekana au walishindwa kuendana na mfumo ambayo Erik ten Hag alikuwa anaitaka, kwa sababu inaonekana Erik alikuwa ni mkali, lakini treatment ya wachezaji wengine haikuwa nzuri, hususan unapowatreat vibaya wachezaji wa Kiingereza ambao ni mahomeboy, mara nyingi huwa inaleta shida. Treatment ya Jadon Sancho iliweza kuathiri kwa kiasi kikubwa, lakini hata Ronaldo ambavyo alifanyiwa Akiwa ni role model wa watu wengi, inaonekana hawakuweza kupenda. Kwa hiyo kwa chini kwa chini ilikuwa inaelezwa kuna wachezaji walikuwa hawaridhiki, na kuna wakati imewahi kuelezwa Casemiro pia anasema alikuwa haridhiki na mbinu za Erik ten Hag, lakini pia pamoja na hiyo utakumbuka Ten Hag pia anazungumzwa kwamba alikuwa ni mkali sana kwa wachezaji. Lakini jambo jingine, nyota wa zamani wa Manchester United Teddy Sheringham, kwa vijana wa juzi juzi kidogo anaweza kawa sio mtu wa karibu sana ambao wanamjua, lakini Teddy Sheringham ni kati ya wachezaji au washambuliaji ambao walikuwa wanasifika wakiitwa masuper sub, yeye na Ole Gunnar Solskjaer, na huyu ni mmoja kati ya wachezaji ambao walifunga goli la muhimu kwenye fainali ya mwaka 99 dhidi ya Bayern Munich ambako Manchester ilitoa treble kwa maana ya makombe matatu. Jamaa pamoja na Ole Gunnar Solskjaer nyakati zao walikuwa wanaitwa mapacha ambao walikuwa wakitokea sabu. Sasa Teddy Sheringham anasema anamtaka Ruben Amorim kuweza kumpandisha Rashford kuwa mshambuliaji tegemezi pale juu na kuweza kumrejeshea ubora wake. Na Teddy ameenda mbali zaidi, anasema Rashford sio kinda tena, ni mchezaji mzoefu, kwa anapaswa kuongoza wenzake. Huyu sio kijana tena. Ukiangalia Rashford tangu alipopandishwa kutoka academy chini ya Louis van Gaal kipindi kile alikuwa na msimu uliopita kabla ya huu aliwahi kufanya vizuri akifunga takriban goli 15 katika ligi, lakini akifunga magoli karibu 25 26 kwa michuano yote, lakini Rashford anaonekana kuna wakati kama ameflop. Kwa Teddy Sheringham anasema ni wakati sasa wa Amorim kuweza kurejesha ubora wa bwana Marcus Rashford ambaye amekuwa na misukosuko mingi nje ya uwanja. Huu pia ni homeboy ambao tunajua namna ambavyo vijana wa Kiingereza na maisha yao ya. Taarifa nyingine muhimu siku ya leo ni kwamba Christian Eriksen anatarajiwa kuondoka Manchester mwishoni mwa msimu huu, na hii ni baada ya kuonekana kwamba muda umemtupa mkono na Amorim atakuwa anahitaji vijana zaidi kuweza kuwatumia, lakini pia Manchester ikitaka kwenda sokoni kutafuta wachezaji wengine mbadala. Kwa hiyo Christian Eriksen, moja kati ya wachezaji ambao wana vipaji vikubwa, anatarajiwa kuondoka ndani ya United mwishoni mwa msimu huu. Lakini habari nzuri ni kwamba leo Kobbie Mainoo amefanya mazoezi na kikosi cha Amorim, na Amorim leo alianza rasmi kufanya mazoezi na kikosi cha kwanza baada ya jana vibali vyake vya kazi kuwa vimetoka. Kwa hiyo Kobbie Mainoo ambaye alikuwa majeruhi tangu chini ya Erik ten Hag, sasa rasmi amerejea mazoezini na inatarajiwa atakuwa yuko tayari kwa ajili ya kuwakabili vijana wa Kieran McKenna Ipswich Town katika mchezo unaokuja wa siku ya Jumapili wa ligi kuu ya soka pale nchini England. Lakini taarifa nyingine ya muhimu siku ya leo ni kwamba Manchester iko tayari kumpiga bei Antony aweze kuondoka katika dirisha dogo la mwezi Januari, lakini kutakuwa kuna option mbili, huenda wakamtoa kwa mkopo kama atapatikana mtu wa mkopo, au kama mtu atapatikana ambaye atatoa hela nzuri, basi Manchester itakuwa tayari kumwachia bwana Antony ambaye pia mambo yameenda ndivyo sivyo. Usajili wake ulikuwa wa gharama, alivunja rekodi, lakini hata chini ya Erik ten Hag kabla hajaondoka mambo yalikuwa mabaya kwake, na Amad akiwa amepata nafasi zaidi akionyesha ubora. Kwa hiyo Manchester itakuwa tayari kuachana na Brazil huyu ambaye pia ana kesi nyingi nje ya uwanja, lakini hatuwezi kujua, inawezekana chini ya Amorim Antony akafanya vizuri na kupata nafasi kwenye kikosi cha Manchester United. Usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili kuikuza jamii kubwa ya local content. Chao, kwaheri kwa sasa.